Nipande kichwa. Wajua mimi nimeamua kunyamaza sababu gani? Sikutaka kujibu ama sikutaka kuongea kwa sababu gani? Yaani sikutaka ile yani sijui nini wala nini wala nini. Umesikia? So nyinyi mmeniona nimejibu lolote. Kwa hiyo nyinyi jiwekeeni, aidha ni madeni, aidha si madeni. Yaani hiyo jiwekeeni nyinyi, sawa? Yaani nilipe nisilipe. Kila mtu na dhambi zake. Mbona watu huwa mnapendaga kusema sema maneno ambayo hamna evidence nazo ama hamna vitu nazo? It's okay. Kama ni madeni ni yangu, sio yako, sijakuja kwenu. Mara pap pap wallahi hiki na kublock. Kampu Starboy nitakublock baba. Toka live nimekuambia. Mbona mimi nikiingia live watu wananiambia nitoke live kwa
Hamutanisikia nikija kwa social media nikiwa address. Mkiboronga wanaume, hamutanisikia eti nije hapa ni address, itakuwa pia mimi ni hater. Ya, itakuwa pia mimi ni hater. Nawaambia tu ukweli, borongeni wanaume. Kani nyinyi hamuna ngeli ya kuboronga, mko wapi nyinyi? Akili zenu mbona ziko hivyo danda head? Uzuri wenu mwautumia vipi nyinyi? Uzuri wenu mwautumia vipi? Naambua yuwahonga mpaka simu, we kende nalo we. Hey. Honga mpaka 30K wewe mwenye ukoni, alafu uende ukahonge mume, na mume pia sahi ashakuacha we, uogopi? But why? Borongeni wanaume, hamutanisikia Digdaa nikija hapa eti nikiwaambia kitu, itakuwa pia mimi ni hater. Nikija hapa nikiwaambia eti awe unawazimu. Mi mwenyewe mtomo mtomo, pesa zangu ninazokoni nije nimpe mwanamume, nina wazimu. We Sweet Moyo, lipa pesa za watu we, mi sikuogopi, sijali rorofi. Na ujue huko uliko mimi ndo ambao nakutoa. Unajua mimi nina wangu mmoja wao wasimamia wafanyikazi. Kwa hivyo nimelia naye jana nilivyomtumania hizi audio yuwasema sasa na huyu ni nini? Si akule hata pesa ya wanaume. Hakuna mtu atamwambia kitu. Unakula pesa ya mwanamke mwenzako, mtafutaji mwenzako, wewe hamna kitu. Mi mwenyewe huwa naboronga. Mi naboronga kwani siri, lakini ushanisikia mi nikimboronga mwanamke? Si bora nidanganye huko, mpige parapata, ukaja ukalia kwenye babako ankufa, bidi uchangiwe. Mimi ni muue babangu kisa senti? Urongo. Acha mwanzo tuanguke na wewe taratibu hivi. Huyu alinuoka pia kumamake. Wacha nikuwekee. Acha kidogo. Wacha kidogo. Hey, njaa fitna nyinyi watu, acheni upuzi. Walai njaa fitna, njaa fitna. We umuue mpaka babako. Umuue mpaka babako. Alafu na ule kisemesho naye eti yuamfanya nini? Jana jua nilikuwa kwa mudi ya nani? Na huyo kisemesho naye eti yuamposti, na yeye ndio mwizi mkubwa, yuwafundisha watu kwa mitandao kuiba. Huyo naye pia situletee, yuamposti kama nani? Mi siwezi muua babangu, akoma. Mi siwezi muua babangu, hata mzazi wangu. Kama sina pesa na niwe sina pesa tu iko sawa. Lakini mambo ya kuua mtu wangu eti kisa mpate hela au rongo, mimi nimekataliana na wewe. Haya, kuna mwingine mimi kila nikimpigia simu hashiki. Afadhali hata hii ishu umeisema. Kila nikimpigia simu hashiki. Mi mwenyewe nilikuwa nataka, yani najaribu hizo pesa zangu za sukuma na tomato za kibanda, wapa watu depression kwa nini? Hiyo pesa yangu ya sukuma hiyo ndo nilokuwa naisave mpaka nikamtumia. Alafu to make the things more worse, namba ni yako. Namba ni yako, hauwezi hata kukimbia. We tunakuregesha mwanzo. Umejificha, huna vibali kutoka nje mara moja moja. Nkuwa sahii wanaume waja mkipigwa vijisho time ndo mpate kula. Ya nini yote, si urudi nyumbani uweke nini, uweke viazi nje upike upate riski yako. Watoto wa ndio nyinyi millennium, mama ndio Gen Z, maana simwajua mi nyanya yenu. Mi nyanya yenu, lakini skendol za kisengesenge kama hizi huwa sizipati.
Ya scandal za kisengesenge kama hizi, no I don't. Mi bora nikwambie tu ni hivi ni hivi ni hivi, nitumie kwa roho safi. Wewe boronga mwanamume, mwaboronga wanawake kwa nini? Wewe nitakwambia ukweli, jipeleke mwenyewe polisi uregeshwe, manake watafutwa hivi. Na kuna wambea hapa TikTok wengine washatuambia mpaka mali huko, location tushaipeana. Unkuwa agent, agent gani? Agent gani? We ni urudi nyumbani. Hii pesa ambayo umekula ya hawa watoto wa kike, walekum salam, haina mabega. Wewe kama security wangu huko, tafadhali nifanyie mambo, mimi nimechoka. Ama ukitaka nije mwenyewe sasa hivi nitaingia huko. Wewe ni urudi nyumbani tu. Wenzako wasota, lakini wajikubali, wajituma, wauza chakula, wafa. Manake chakula hakitupi. Chakula ni kitu kila siku lazima mtu ale, hakitupi mtu. Sasa wewe vile vishindo vyako vote mwanzo, wewe hizo dread zako nyoa, maana sisi manati hatuko hivyo. Sisi manati hatuko hivyo, Sweet Moyo. Takwambia ukweli. Na kama nio mamako kwenda kuniroga na aniroga hata sijali. Mimi ninarogwa, ninavurugwa, ninafanywa kila kitu na bado niko. Habari ndio hiyo. Nimerogwa, nimevurugwa, nafanywa kila kitu na bado niko. Nyinyi mkiniona mimi nilikaa nikaamua kupika chakula, mungekaa mkajiuliza kwa nini. Shens type wewe. Yuamtaka kakako wa nini? Sijali rorosi, anatao mamako tena mwambia kome kunipigia hanijui. Hizi hapa message za mamake. Ngoja. Mimi mbea na mimi kila siku anipigii. Kila siku anipigii, yuanipigia simu ya nini? Mimi sitaki huyo na dadako wanikome. Iwapi ya mama Sweet Moyo? Ngoja hii hapa. Tafadhali dadangu nakuomba nisikize. Tafadhali. Huyu mamake ujue pia ndo ambaye huyu mamake sasa ndo insider mkubwa huyu. Tafadhali nakuomba dadangu. Nikamwambia usinipigie simu hata siku moja please. Akaniambia kama ni hizo pesa kuna mmoja tumemlipa 15,000 ama kuna shida nyingine. Nikamwambia ni muhimu watu wamjue, ni muhimu watu wamjue ndio tujuane zaidi. Maisha yetu madamu tushatoa kwa mitandao, ni muhimu kila kitu kijulikane kwa mitandao. Akanitumania hii message 15,200 sent to Riziki Charo. Ngaya akanambia mimi madeni nalipa, shida iko wapi? Wamsikia mamake? Madeni nalipa, shida iko wapi? Iko wapi? Na huyo mwingine nitamlipa. Nikamwambia mbona wanitumia mimi? Aliyochukua ndio ungemtumia, usinitumie mimi. Ati ndio uone dadangu. Wewe ni mama, mtoto wako akishaanza mambo kama hayo, unakaa na mtoto chini, unamueleza, unampa mfano tu. Waizi ni wingi huku kwenye kula pesa ya watu, unampa mfano tu, pia wewe wataka aibu ile ile kama mwenzako. Lakini kama wewe mama utaanza kutetea mtoto, urongo na kataa na wewe. Na hii si mara ya kwanza, mara kama tatu mimi ushanipigia simu. Ukisikia scandal za Sweet Moyo wanipigia, yumo sana. Yes, mimi kile kitu ambacho kimenishangaza ni mamake kuongea. We mama mtu mzima ungelinyamaza kimya. Hata mimi wangu pia wale ambao nalea nikisikia ana drama, mi friji langu aliganti hapa hapa nitakuja tena. Basi leo kinipata mimi Majaliwa. Lakini yeye pia namwambia hapa hapa, namwambia hapa hapa, hakuna kufichana. Hatuko wakati sahihi wa kufichana eti wewe mtoto wako wamstiri nini, utakuja mkosa na mambo ya kisenge. Binadamu watu na roho chafu, watembea we hujui mtu anabifu na wewe, hujui mtu ana nini na wewe. Mwanadamu pungulu, waanzia wapi? Tusipokanya watoto wetu sisi wenyewe, atakaomkanya nani? Atakayemkanya nani? Tuache kubembeleza watoto my friend, tuache kubembeleza watoto. Sisi wazazi pia tumo kutaka varaisi.
Wewe waletewa pesa na mtoto, hujui mtoto antoa pesa wapi. Usomuuliza, kwa nini humuulizi antoa pesa wapi? Kwa nini humuulizi antoa pesa wapi? Ndio pale Izara msitusemeshe kama jana tu. Dunia ya sasa mambo yamebadilika. Wewe ona CBD shatoka sasa tuko kwa CBE. We uogopi? We uogopi? Mimi Abu ankuja na kalamu nyingi tu, nampigia mwalimu simu. Hehe, Ticha Karisa. Namuona Abu na hizi penseli nyingi hapa. Walikuwa kuna box wanacheza, naona labda amezibeba, sasa ziweke vizuri, na pia nilimpiga. Kwa nini kuchukua? Kwa nini? Hii maisha sasa hii tukisema eti tutapeleka watoto wetu venye wao wataka, twajawakosa watoto wetu hivi tukiona. Twajawakosa watoto hivi tukiona, my friends. Kwa hivyo msijifanye eti hamuelewi, kunkuwa kubaya sana. Kubaya sana. Ni mkituona si wenye hata makabare nini fresh barida twajituliza nini, mwatuona si mafala. Si eti sisi mafala. Na yale maisha tuliolelewa sisi hatutaki kulea watoto wetu hivyo. Tulilelewa kihunihuni si wenyewe. Habari ndio hiyo. Kwa hivyo hatutaki kulea watoto wetu hivyo pia sisi. Hamusikii mwataka nini nyinyi? Mwataka nini hivyo mwenzenu wapigwa kende huko kama mwandazimu chakula hana nini? Si urudi nyumbani, urudi kwenu tu. Si urudi kwenu tu ujitulize, ya nini yote? Nyumbani nyumbani, home sweet home. Ukinunua viazi vako vatenga. Haya njerani gatuso hiyo mafuta sijui, yani 2000 3000 mtu yafungua biashara. Mambo poa. Mambo poa. Mzazi wapewa pesa tu, wapewa pesa, hujui pesa zatoka wapi, akishavunjika huko. Wachukua mpaka pesa za mtu kwenye feri. Ati jamaa, hebu acheni hizo bana. Acheni hizo, makinikeni, si muboronge. Si muboronge. Nyi mwataka muchukue kwa rais muwape waume. Ya nini yote? Si muboronge. Watu wako nje wankaa huko sahii, mtu ankwenda klabu kuanzia jana mpaka sahii ankaa ankosa hata shilingi, yuogopa kurudi nyumbani pia. Akifikiria wale watoto kule nyumbani, mtu yuogopa nitawapa nini? Ma single mother bana, mimi nawapa saluti, lakini msichukue pesa ya mwanamke mwenzako. Chukua pesa ya mwanamume. Mimi hautanisikia hata siku moja ninakuja kwa mitandao kukuongea. No, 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 no. Ukiramba pesa ya mwanamume hutanisikia hata siku hii moja. Mimi kuna mtu tu hapa rafiki yangu, siwezi mtaja jina, sitajagi mtu jina, nipigia simu asubuhi siku moja. Digda, kuna sister du fulani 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 namjua, anchukua diamond yangu, diamond ring. Basi hata sikuleta mambo, nikamwambia bosi tulia, nitampigia. Hapo hapo nikapiga simu zangu, nikamwambia yeye mamako njoo na hiyo diamond ring twende tukaile. Kama kweli namwambia usiogope, njoo, sikupeleki kokote wala hatuipeleki. Alikuja ti kwa gari fasta tita, watu hivi kwa masonara ama vipi, tukaramba kititi cha kueleweka. Kwani nsiri? Kuna vitu vingine mi mwenyewe pia wanawapa backup. Kwani nsiri? Yuomba paka accommodation doa apigwe kimoja ndo alale. Kuna vitu vingine pia sisi mamama tuwapa backup. Atawezaje kukufata tena? Bibi yake akijua, si ndo ashaharibu nyumba. Namwambia we kaba, njoo huku kwa mama leta. Mwanzo nikaichukua nikaivaa, nikasema lakini hii si yangu. Si unajua sisi hivi hivi hivi, tafuta Wahindi hivi hivi siku mbili lakini tuliuza. Kwa hivyo hata chukueni kwa wanaume. Nyinyi muko tu, mwanamke mwenzako, kwa nini uchukue pesa kwa mwanamke mwenzako? Mimi ukichukua pesa kwa mwanamke mwenzako, Sielewani na wewe, nitakwambia ukweli tu. Umeramba kwa napoa shori yako, sitaki hata shilingi, sitaki shudiani. Ya nini shudiani? Lakini waanza kuleta mambo ya kisenge hapa. Wanawake wenzako watu warauka kila siku asubuhi, wenda hivi hivi. Kwani hiyo alomshauri kukemboi aendapi asomsaidia? Hata sijui, atajua mwenyewe. Lakini sasa paka uwe na hii, wachukua pesa za mwanamke mwenzako za nini? Zina laana. Nyi hamumuoni ule mwingine anachukua pesa za make za manini huko venye zampeleka mbio. Usichukue pesa ya mwanamke mwenzako, usichukue pesa ya mwanamke mwenzako. Chukua kwa wanaume, utanikuta hata mimi siku moja nkija nikikuaddress. Na kuaddress nini? Nataka nini? Si mimi pia nitafute itikeli yangu pia mi ni Kwale. Mimi sijapenda. Sijapenda, nakwambia huko yuwateseka. Yaani hii familia badili ya hizo pesa kulipalipa watu, mregesheni mtoto wenu nyumbani. Mregesheni nyumbani. Hizi dhiki, bora mtu awe na dhiki lakini awe kwao. Huyu Digda naye nani yuashea nini? Mbea mkubwa huyu. Simpendi. Hebu niache. Munkwenda munisengenya, utanikoma na wewe. Mana zako. Tena bado nitakuwa blocking kuoshe. Mimi mkinitaja naja naambiwa. Mimi ninakaa jini. Mimi ninakaa jini ukinitaja tu. Na mimi pia mama ulinitaja, si nilikutaja. Si kweli. Si nilikuwa ninasema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hiyo pesa wewe mama Sweet Moyo. Okay, it has happened, it has happened. Kuliko kuendelea kulipa watu mwanzo, mregeshe mtoto wako nyumbani. Aje nyumbani mwanzo ajitulize, muangalie mtalipa vipi madeni. Lakini kule na ule uzuri atafumuliwa, akirudi nkinyanya. Wanaume wale wale, triple A, find it, fuck it, forget it. Mwanamume akishashusha bas, you are nothing to her, to him. Kwa hivyo tafadhali, kabla hajaendelea bia, manake sahi he's wasted. She's been wasted like crazy. Kabla hayajafika mambo mingi, hiyo pesa mlipie fare mwanao, tiketi ya ndege, rudi ukae na mwanao, kishida kiraha, bora zaidi kuliko mtoto kuteseka na yuko kwa nchi ya watu. Na nyinyi huku hamutaki kujua, nyinyi mwataka flus flus. Mimi wajua mimi wanapenda kuongea ukweli, mutanichukia nchukieni, hapa kwangu kali bure na siogopi. Halipi kitu, basi mregesheni, mregesheni. We nini wajipa depression, kumbe alikuwa hata hafai kurudi. Ndio hiyo nimeambiwa, nimepewa data yake yote huko migration. Alikuwa hafai kurudi, ni umbea wake tu mwenyewe. Ambiwa njoo utapata kazi, njoo. Mi nimepewa data yake yote migration, data yote fu. Nikimfungulia kitabu chake iweza choka. Thank you my love. Nikimfungulia kitabu chake iweza choka. Kwa hivyo mama ke Sweet Moyo, nakuomba we si dadangu, maana we mamangu anizaa. With me I'm only 38, lakini vile pale mahali yale mambo nishapitia, mi nilikomaa kitambo. Ya barua yake ninayo, mi najua kila kitu. Ni nini kinachokusumbua nafsi? Niambie basi, au kuna kitu kimekugasi? Niache. Kwa hivyo tafadhali na kuomba jipeleke polisi, regeshwa bure, manake kabla ile timu haijaanza kukutafuta huko. Kwa hivyo roho safi, si urudi kwenu.
Nyumbani nyumbani, home sweet home. Si mtaki waitress ukwaju aje bebe mabwana za watu pale. Mi nauza chakula, sitaki umbea. Mi sifanyi kazi na mwanamke, koma. Nimwandike wapi? Mi nafanya kazi na wanaume. Nianze kuambiwa napeana mabwana za watu mabibi. Koma bibi. Mimi nafanya kazi na wanaume, sifanyi kazi na mwanamke. Mwanzo mwanamke mnafiki. Mwanamke mnafiki kazini. Untoka ushafumuliwa, unkuja una hangover yako anze kuniletea mimi madidi na depression. Kani mimi ndo ambao nilikaa na wewe nikakulala usiku mzima. Mimi nafanya kazi na wanaume ndo hata nikiwa nyumbani ile time napiga kelele. Mama, nazi ngapi? Haki ya Mungu nikunie nazi 15. Ukifika nazi 15 zishakunwa. Ukifika hoteli ndani safi, mahali pangu pa kulala, nje kusafi, vitu vimetolewa. Nafanyaga kazi na wanaume, sifanyi kazi na mwanamke. Munikome. Na nyinyi wenye kuniingililia kwenye ma inbox munikome, kila mtu ana shida zake. It took time for me being here. Kwa hivyo usione mimi nitakupeleka tu. Nitakupeleka tu, nitakupeleka tu kwa watu. Komana na mimi. Kile kitu ambacho kitani roho yangu itataka kufanya ndio huwa nafanya. Lakini mambo ya mtu kunipeleka na, yani ukinipeleka na gea yako, oh my God. Ya passport hana. Ukinipeleka na gea yako naanguka na wewe. Na siogopi. Si mwaona nyi wenyewe mnavochukua kali. Hii maisha ya kutumiana iliisha kitambo. Kitambo sana hii maisha ya kutumiana. Wakuta mtu eti ona kuona wajuana na huyu, wajua. Kwa hivyo kama namjua ndo iweje? Kama namjua ndo iweje? Wewe wajua mimi ilikuwaje mpaka nikamjua? Pambaneni na hali yenu. Kila mtu aangalie maisha yake. Maisha ya kasongo sahi. Hakuna uzuri sana. Hakuna uzuri na hakuna kubabaikiana. Ni tupendane sababu ya Allah, that's it. Na huyo Sweet Moyo ajipeleke, awe ana passport awe hana passport, ataletwa hivyo hivyo nyumbani. Na domo lake la kutiririka kasa mlia kupima, na macho yake ka ho ka huyu. We uogopi? Mukituona tunkaa pale twafanya kazi, mukituona tunkaa twatafuta kazi huku na huku, huku na huku, huku na huku, mwatuona wajinga, mwatuona rasta zake chafu kaa nini. Mwisi zangu. Oh, safi. Nilikuwa nadhani ni chafu. Upuzi tu. Ndio mimi Kisunzi. Acha niamke nitoke hapa kitandani. Niko peke yangu jumba zima, balaa hii leo. Maana huwa mwasema mi si yule mwenye kukaa kwenye kona moja hivi. Nakaa kwenye kona moja nataka nini? Koma. Mwizi zangu. Yaweza kuwa namtukana mwenzangu kumbe zangu nchafu. Mchangie wewe. Naweza kuwa naongea kuhusu mwenzangu kumbe zangu nchafu, nitajuaje? Nitajuaje? Namchangia mwenzangu kumbe zangu nchafu.